Habari, mimi naitwa Dennis Rugemalila na mimi ni msemaji wa klabu ya DRMSC, klabu inayojihusisha na mchezo wa mbio za pikipiki hapa nchini Tanzania na kwa mahususi mchezo wa enduro ambao ndio umetuleta hapa siku ya leo. Kimsingi tumekuja kukumbusha au kuwapa taarifa wapenzi wa shiriki na watazamaji na wafuatiliaji wa mchezo wa pikipiki na mashindano ya pikipiki hapa Tanzania kuhusu onyesho letu au mchezo wetu wa mwisho kwa mwaka huu, lakini miongoni mwa mfululizo wa michezo ya mwaka huu na miaka iliyopita wa enduro utakaofanyika tarehe 25 na 26, yani Jumamosi na Jumapili ya mwezi huu, yani wiki hii, mwishoni mwa wiki hii, weekend hii kule Kibaha Misugusugu. Tunategemea kuwa na washiriki wapatao zaidi ya 26 kutoka maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu, nikimaanisha mikoa tofauti tofauti ambako huko vipo vilabu vingine pamoja na washiriki ambao watakuja hapa kushiriki katika kutafuta kupata bingwa katika mchezo huu wa mwisho wa mwaka huu, na vile vile katika kuboresha zaidi mchezo wetu na katika kukua zaidi, tunategemea katika kipindi cha mwaka ujao kufungua pazia la michezo mingine mipya pamoja na kujiandaa na kwenda kimataifa na kushiriki michuano ya kimataifa ya mchezo wa pikipiki ambayo itafanyika michuano ya Afrika ambayo itafanyika Morocco.
Asante. Labda pengine kwa makadirio mnatarajia kuwa na waendesha pikipiki wangapi katika mashindano hayo na masuala ya zawadi yakoje?
Okay. Tunategemea tutapata washiriki kutoka takriban mikoa mitano na tutategemea kuwa na washiriki wapatao 26 au 28 ambao wamethibitisha kupitia Mheshimiwa Mwenyekiti ushiriki wao na ambao tutakuwa nao. Kimsingi kwa kuongezea ni kwamba ushiriki wetu sisi na ushiriki wa washirika wengine wa mchezo wa pikipiki umekuwa ukizidi kukua siku hadi siku, kwani hata sasa tumefika 26 na tutoka namba ya chini, na washiriki hawa wameshashiriki mashindano haya nje ya nchi na kufanya vizuri na hapa ndani ya nchi na kufanya vizuri. Mwenyekiti pamoja na washiriki wengine wameenda Uganda, wameenda Afrika ya Kusini na wamerudi na matokeo mazuri sana, na hivi kadri siku zinavyozidi kwenda namba inazidi kuongezeka na tunategemea pengine namba ikazidi hata hii ambayo tayari imeconfirm hata kufikia sasa.
Zawadi. Kwa upande wa zawadi pengine.
Nielezee mimi, aelezee mheshimiwa mwenyekiti. Mwenyekiti. Naomba niseme kuhusu Oryx Axela 4T. Mwenyekiti ana nilisahau kusema mwanzo.
Hamna shida.
Mchezo huu ni Oryx Axela 4T Premium Challenge.
Unaitwa Oryx Oryx 4 okay.
Ndio mchezo unaitwa
Mchezo huu unaitwa Oryx 4
Oryx Axela 4T Premium Challenge.
Kiingereza. Mchezo wetu huu unaitwa Oryx Axela 4T Premium Challenge. Ni enduro ya mwisho ya mwaka huu na tunawashukuru sana Oryx kwa kuwa wamekuja kutuunga mkono ili kuwezesha zaidi mchezo wetu kusonga mbele, kuendelea, na tunawashukuru pia ASAS ambao wamekuwa na sisi katika kuboresha afya zetu. Kama ambavyo tunajua na kama ambavyo mmekuwa mkiona mchezo wetu wa enduro kimsingi kama jina lilivyo ni mchezo wa nguvu, ni mchezo unaohitaji nguvu, mabavu kidogo na uwezo wa mwili wa rider au dereva kuwa vizuri. Tunashukuru sana ASAS kwa kutufundisha vitu vya kutumia kwenye afya yetu na kushiriki na sisi katika kutunyanyua na kutuboresha, na hawa pia ni watu ambao tunategemea mwaka kesho watatuvusha kwenda Morocco. Na pia wale ambao bado hatujajaribu ni wakati wa kujaribu sasa kilainishi kipya cha Oryx Axela Premium 4T ambacho kitatupeleka Kibaha Misugusugu tarehe 25 na 26.
Asante.
Habari za leo, mimi naitwa Wedson Mwakalundwa, ni mlezi wa klabu ya DRMLC, na hapa mimi nitaongelea mambo machache tu kuhusu mchezo wenyewe na jinsi unavyofanyika na ratiba yetu kwa siku ya 25 na 26. Katika mchezo wetu wa Oryx Axela 4T Premium Challenge tutakuwa na siku mbili za kufanya shughuli hii. Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana itakuwa ni shughuli ya kuandikisha wachezaji wote, na pia kutakuwa na muda wa jioni baada ya kufanya uandikishaji watafanya mazoezi kwa ajili ya kufanya mchezo wenyewe Jumapili. Siku ya Jumapili tutakuwa kuanzia saa 2 asubuhi Kwanza niwaeleze klasi ambazo zinacheza. Tutakuwa na beginners ambao ni wale wachezaji wanaoanza ile mchezo wenyewe kwa sasa. Tutakuwa na bodaboda, hizi bodaboda za kawaida nazo tunawashirikisha washiriki katika mchezo wetu. Baadaye kuanzia kwenye saa 3:30 siku hiyo ya Jumapili wataanza watu wa intermediate na experts. Na katika mchezo huu watacheza kila mchezaji atacheza hiti mbili, yani wana maana kucheza bodaboda na beginners watacheza kwa dakika 20 hiti mbili. Intermediate na expert watakwenda kwa lisali 1.5 hiti mbili. Kwa wakishamaliza hapo ndio baadaye tunatoa zawadi zetu ambao ni vikombe kwa ajili ya washiriki walioshiriki na kushinda. Pia tutatoa certificate kwa washiriki wote watakaoshiriki. Kwa hiyo nawakaribisha wachezaji wote, karibuni sana siku ya Jumamosi na Jumapili. Sawa. Juhudi tunazofanya, ndio maana tuna beginners ambao tunashirikisha kwa sababu ndio wanaanza. Bodaboda vile vile, kwa sababu bodaboda akishaanza kucheza bodaboda baadaye tushaona bodaboda kama wawili watatu wameshapanda daraja na wameshaanza kuchezea pikipiki kubwa baada ya kuona kwamba mchezo ni mzuri. Pia mwakani tuna mpango wa kuanza kuchezesha watoto ambao ni juniors, watoto kuanzia miaka 7 mpaka miaka 14. Hao ndio kizazi cha baadaye. Kwa juhudi zetu ni kutafuta watoto ambao wataweza kuanza kucheza. Wapo baadhi wapo, lakini bado hawajaanza kushiriki kwenye mashindano yetu hapa. Lakini tunafanya juhudi ili waweze kupatiwa na pikipiki ambazo zitakuwa kwa uwezo wao watoto, maana ni CC 50 mpaka kwenye CC 75 ambazo watoto wanaweza kuzishika na kuchezea. Kwa hiyo juhudi zetu ni kutafuta hasa wachezaji wa baadaye kwa kuchukua watoto wadogo ambao ni juniors.
Shukrani.
Asante.
Okay, thank you very much. The media, the association present. Thank you very much. My name is Philemon Mwale. I am the B2C manager for Oryx Energies. Very much. First to the association, thank you that you've been able to accept us to be the title sponsors for this prestigious event, and we find it to be a very big opportunity for us, and we're excited about it. So from the company point, we believe in being socially responsible in all the communities that we operate in. And as such, in our operation in Tanzania, we believe part of our social responsibility is to ensure that we support such activities as sport. Sport to us is very important, not just as a form of entertainment, but we believe that sport is very good, just like any other exercise, for the well-being, mental strength of every human being. So it is a responsibility that we're contributing to. And we also believe that sport provides a lot of opportunities of career. We believe out of this, I've heard in the presentation, there will be youths that will be involved, there will be juniors. So we are so excited that we have an opportunity of supporting the development part of this sport of riders. So we believe there will be future leaders, there will be future champions that will compete at the highest level of motocross. So it is a motivation for us, and we are happy and also grateful to other co-sponsors who've come through to partner with us. Thank you.
Yeah, I have a question. There are so many clubs, but why did you choose to sponsor DRMS in these competitions?
Thank you. First, I would be happy to mention, and you'll be interested to learn that motocross is not the only sport that we are supporting as a company. We are involved in many other sports, and we are interested in, if possible, supporting even all of them if the budgets allow. So motocross, of course, we are excited because we are among the leading producers of lubricants. And if you look at this event, we are calling it the Axela 4T Premium, which is one of our premium brands for these motorbikes. So for sure, it's something that is of great benefit for us, and we believe a lot of riders will be riding using our product, and we are looking forward to even greater support of our product. Big role in promoting the sport in the country. So as much as it can be seen to be a minor sport, but I believe starting tomorrow and onwards, we'll be seeing a lot of Of your support in terms of pushing it forward. What can we do ourselves as the corporate world, not just Oryx? Obviously, is to make available the finances to support the events, either in form of materials to enable events take place or in form of supporting the competitions. So we are looking forward with the support and help of yourselves as the media. We can't manage to sensitize without yourselves. So we are banking so much on yourselves to come up with those who are in the print media, come up with very good write-ups on it. Those in visual, of course, come up with good coverage of the event starting from now all the way up to the end of the competition on Sunday. So we count on you. We work together. We should be able to move it from a minor sport to one of the major sports. And I believe even on the international scene, we should be able to make even government happy to have some Tanzanian riders coming back as champions.